Wachimbaji wadogo wadogo wa Mgusa mkoani Geita wamepongeza hatua ya Rais Jakaya Kikwete kutekeleza kwa vitendo ahadi za kuwapatia eneo la kuchimba dhahabu kabla ya kumaliza muda wake wa uongozi kupata maeneo ya uchimbaji katika eneo lililokuwa chini ya mwekezaji kwa muda mrefu, huku wao wakisumbuka kupata maeneo ya uchimbaji licha ya kuiomba serikali inatakiwa kuwaangalia zaidi wachimbaji hao kuwarahisishia maisha yao.
Ni safari ya kilomita 47 kutoka Geita mjini kufika katika maeneo hayo ya uchimbaji ya Mgusa mkoani Geita. Na hapa Kinana amefika akapata muda wa kutembelea wachimbaji hao wadogo ambao furaha yao ni kupata eneo hili la uchimbaji wa dhahabu, na wakatoa pongezi kwa Bwana Kinana kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimewatendea haki katika kuwapa eneo hilo licha ya migogoro mingi kuendelea kuwasumbua baadhi ya wachimbaji mbalimbali katika mkoa huo.
Mimi nilikuwa naliomba serikali tuangalie, sio kwamba haijui, inajua kabisa, lakini inaamua kufumbia macho. Ni kama hapa kiongozi anapokuja kuongea kwamba amekuja kufuatilia swala letu, endapo wakati yeye mwenyewe ndio anakuwa ni mtu wa kwanza kutuma uongozi ule kwamba uje ututoepo, ina maana kwa anajua ile swala kwamba sehemu fulani imepatikana dhahabu.
Maeneo yote haya yanayoyaona ya dhahabu iko mbali, lakini wanatuambia kwamba kuna utaratibu ambao wachimbaji wadogo tunaweza tukapewa sehemu ambayo dhahabu iko karibu na hatuna vipimo. Maeneo yote haya yanayoyaona ya dhahabu iko mbali, lakini wanatuambia kwamba kuna utaratibu ambao wachimbaji wadogo tunaweza tukapewa sehemu ambayo dhahabu iko karibu na hatuna vipimo.
Baadaye Kinana akatembelea tena maeneo mengine na hakujionea shughuli hiyo ya uchimbaji na uchakataji wa dhahabu, ambapo amepata maelezo mbalimbali ya vijana hao wanavyojishughulisha na uchimbaji huo. Kufuatia ukaguzi huo uliofanywa na Bwana Kinana, bado hakuridhishwa na baadhi ya wawekezaji.